It's becoming too much, eh? But hey, you'll excuse me, eh? I have to learn slowly. I don't want pressure, man. I don't need pressure. I don't want pressure. What pressure? The video is too big. This is the most honest guy on the internet right now. You see the caption? Am I the only one who loves to dance but can't actually dance? And the one thing I loved about this video, akuforce. Umse akuforce. Umse. Ui. Jaribu chini kwa chini. Ah, imekataa. Imekataa naye. Break dance kidogo. Eh? Ah, haiwezi, haiwezi. Umse amejaribu, man. Umse apewe max 2 ya kujaribu. Hey, at least bwana. Sasa amejaribu, man. Honest work, man. Honest work. Well, you can't hate on him, man. Angekuwa amedance bila kutuwekea caption hapo bana, comment section ingekuwa imewaka moto. But the guy was honest. I was like, am I the only one? Am I the only one who loves to dance but can't dance? Mi pia niko hapa. I don't know. I love dancing but don't know how to dance. This big man don't dance. Miguu zote ni za left. Naweza fanya fanya hivi nianguke bana. Hey. Alafu nianguke uanguke kwa dance floor. Nijifanye nimelewa ati ni pombe. Stingo zimekataa. Pombe gani? Na umekunywa maji bana. Mimi sikunywangi pombe. Anyways, he's the most honest guy. I loved the video because of the honesty, man. And I know many people can relate. Same thing to swimming. Many of you, you don't know how to swim. Na watu wakubwa tu hivyo, mko wakubwa hivyo na mjui kuswim. Hey. Tuanze kuhesabu sahi. Kwa comment section tunaona watu wanakataa, oh, mimi najua kuswim. Mtu mkubwa hujui kuswim. Ah, unajua naongea mbaya juu. Kudance sijui lakini kuswim. Juu nikijipata kwa floods ama kwa ocean ama kwa river, anyway I can swim, but wewe huwezi dance. Wewe mwenyewe unajua kudance, huwezi dance. Can you dance your way out of the ocean? Can you? Me, I can swim hata kanda dedi, but I will swim for some hours before dying, man. Push myself to the limit. But wewe unaweza dance out of the ocean? Wewe mwenyewe unajua kudance lakini hujui kuswim. Bro, tuanze kujifunza skills zenye ni advantageous kwa maisha yetu yenye inaongeza kitu. First thing first, watu wanafaa waende driving school. Mjifunze kudrive. Okay, including me, driving. Kuna skills tu kiasi kiasi, driving, swimming, sign language. Man, sign language wewe sasa unaona you don't need it, but it's a good skill. It gives you an advantage. What else? What else do I think people should know how to do? Kufix vitu. Especially, sorry. Especially in the house. Kufix vitu ndogo ndogo, ati sijui stool imevunjika. You have to have tools. Mimi niko na msumari like 1 kg, niko na nyundo, niko na nini. Like I can fix shit in the house. I don't have to take everything to the nini carpenter kila time. Kuna vitu hata inavunjika unatupa because you can't. Jifunze kufix vitu. Kwanza kama ni ndume. Hey bro, jifunze kufix vitu. Jifunze kufix vitu. Sawa?
Yo, yo.